Asifiwe. Akajichagulia mawe laini. Hakuchagua tu mawe, alichagua mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji. Alipochukua hayo mawe laini, akaitia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Kombeo ni hii yenye unatumianga kurusha mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kombeo. Nataka tusome tukielewa, ili ninapoenda uelewe kitu ambacho namaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Akamkaribia yule Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Tunaruka, tuko verse 40, 49. Verse 49 ndio ya mwisho. Daudi akaitia mkononi mwake mfukoni, akaweka mkono wake kwenye mfuko kwenye alikuwa ameweka hayo mawe laini, akatoa humo jiwe moja. Alikuwa amechukua kwenye maji mawe matano, lakini anachukua jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akaiweka kwa hiyo kombeo hiyo ya kurusha, akampiga Mfilisti katikati kipaji ya uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini. Hiyo jiwe wakati alirusha haikugonga ikatoka, iligonga kama imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Ikamwingia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Amen. Ningeomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo Mungu ametupatia neema na tutaongea kuhusu maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Na maandalizi ambayo tutaongea kuhusu maandalizi ya jiwe. Tutashikilia sana kwa jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na jiwe kwa hii masomo itakuwa ikimaanisha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Daudi atakuwa akimaanisha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoanza nataka nikwambie ya kwamba maandalizi ndiyo hutangulia kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vyema ya kwamba hakuna siku kuinuka itatangulia maandalizi. Ni maandalizi kwanza ndiyo hutangulia kuinuka. Na watu wengi wanaweza kasema ya kwamba Daudi Mungu alimwandaa wakati Mungu alikuwa anamwandaa kuua Mfilisti. Watu wengi wanaweza kasema ya kwamba Mungu alianza kumwandaa kwenye msitu, wakati ambapo alipatana na dubu, wakati ambapo alipatana na simba. Lakini nikijaribu kusoma Biblia vizuri, ninagundua ya kwamba Mungu alimwandaa hata kabla yeye hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaniambia ya kwamba kulikuwa na mawe ambayo yalikuwa chini, na haya mawe yakarushwa yakaingia kwenye maji. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati haya mawe yaliingia kwenye maji, kuna mambo ambayo yalitendeka pale kwenye maji. Hapo ndipo maandalizi ya ushindi wa Daudi unaanzia, pale kwenye maji. Na ukiangalia geography inajaribu kusema ya kwamba mawe yanapokuwa kwenye maji kuna kitu ambayo inatendeka inaitwa hydraulic action. Na hii hydraulic action ni hiyo nguvu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Ili mawe iweze kuwa laini, lazima kuna nguvu ambayo imepita kwa hiyo mawe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mawe wakati ilikuwa chini ilikuwa rough. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati inaingia kwenye maji, inakaa kwenye maji miaka kadhaa, inakaa kwenye maji, maji ikipita, kuna hiyo smoothness ambayo inakuwa nayo. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo maandalizi ya ushindi wa Daudi inaanzia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anakuchukua, anaanza kukuandaa. Na wakati kama na hii inakuanga wakati mzito sana. Ni wakati ambapo Mungu anakuandaa, kuna uchungu fulani ambao unaweza ukapitia ili uweze kuwa smooth.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna maumivu fulani ambayo utapitia. Na siku moja Daudi akapata changamoto. Maisha yetu huanza kubadilika wakati ambapo changamoto inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie ya kwamba unaona wakati wa corona kuna watu maisha yao ilianza kubadilika. Wewe unaona ni changamoto, lakini kuna mtu maisha yake ilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akapata changamoto. Wakati ambapo Daudi alipata hii changamoto, Biblia inasema ya kwamba akaweka mkono kwenye maji, akachukua mawe matano laini. Wakati ambapo Mungu anakuchukua anaanza kuandaa, kuna watu ambao anakutenganga nao. Mawe ilikuwa nyingi kwenye maji, lakini Daudi anachukua mawe matano. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao watakuacha wakati wa maandalizi, wacha waende. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao watakukimbia wakati wa maandalizi, wacha waende. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa maandalizi kuna mtu hawezi taka kukaa na wewe kwa sababu haikwangi kipindi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akachukua mawe matano kwenye maji. Na wakati ambapo haya mawe yalichukuliwa kwenye maji, kitu ambacho mimi nilikuwa nangojea Daudi azitumie zote kwa pamoja, lakini haikukuwa wakati bado. Bwana Yesu asifiwe. Mawe matano ambayo imepitia maandalizi, lakini Daudi wakati ambapo anazichukua haya mawe matano anaziweka kwenye mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Haijamaanisha ya kwamba kwa sababu Mungu amekutoa kiwango fulani maandalizi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama kanisa haijamaanisha ya kwamba kwa sababu Mungu alitutoa kwenye tents akatupatia vyombo maandalizi imeisha. Bado Mungu anatuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Mawe matano zilikuwa nyingi kwenye maji, lakini anachukua matano anaweka kwenye mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo ziko kwenye mfuko zinafata mwelekeo wa Daudi. Daudi akienda huku, hizo mawe ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo Mungu anatuandaa, kitu kama hii hutendeka. Kuna mtu ambaye anasemanga hapana, sitamwacha Yesu. Hata kama napitia kipindi hiki, nitaenda pamoja na Yesu. Kuwa yule ambao utasema hautamwacha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi. Maandalizi. Na wakati Daudi anafika kwenye uwanja wa vita, Biblia inaniambia ya kwamba akachukua mawe moja. Alikuwa na tano, akachukua mawe moja. Kiwango cha marafiki inaendelea kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuchukua wewe peke yako. Nataka nikwambie ya kwamba ndiyo tunaweza kuwa hapa sisi wote, lakini kuna vitu ambavyo mchungaji atapitia peke yake. Kuna vitu ambavyo mchungaji atapambana navyo peke yake. Ndiyo tunaweza tukamtia moyo tukamwambia yes daddy utaendelea, lakini kuna mambo ambayo ataface peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kina Peter walikuwa hapo, kina Mary walikuwa hapo, lakini msalaba ulikuwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo utapambana navyo peke yako. Kuna wakati ambapo utapitia mambo peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kufanya mfano kidogo. Nani yako na kabag? Kabag, rebe? Hujabeba bag ndogo? Nisaidie hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi akachukua mawe moja. Mawe moja. Na wakati ambapo alichukua ikiwa moja, maybe hiyo mawe ilitarajia itarushwa na mkono hivi.
Lakini haikurushwa na mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ingirushwa na mkono, hii mawe haingeweza kumaliza Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Wakati Daudi alitoa mawe kwenye mfuko, wakati anetoa kwenye mfuko hakuirusha na mkono, kwa sababu hangirusha na mkono ingilikosa nguvu ya kumaliza Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Hii inakuanga kwa maisha yetu sisi wengi. Wakati ambapo unakataa Mungu kuendelea kukuandaa, unafikiria maandalizi imeisha, ndio unapatanga umefika kiwango fulani, lakini maisha inakuja kubadilika na rudi kuwa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ulifikiria maandalizi imeisha kwa sababu umeenda level fulani, lakini kumbe bado maandalizi haijaisha. Wakati Daudi alichukua hiyo mawe akaiweka kwa inaitwa sling kwa English, hiyo ya kurusha. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa sling, kombeo kwa Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anachukua akaiweka hapo mahali pafiche. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni wakati ambapo Mungu anakuseparate na kila mtu. Unapitia situation peke yako. Ukiwa peke yako unapambana, unajiuliza itakuwaje, lakini Mungu bado anakuandaa. Na Biblia inaniambia ya kwamba Mungu akamwambia Eliya, enda ukajifiche. Kwa sababu kuna wakati pia Mungu atakwambia ni wakati wako wa kujificha sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akaiweka kwa sling, kwa kombeo, mahali pafiche. Na kuna kitu ambacho inatendeka kwa hii kombeo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuirusha tu hivi, ilibidi aizungushe. Ilibidi aizungushe. Ilibidi aizungushe. Ilibidi aizungushe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ilibidi Daudi aizungushe. Na wakati ambapo anaizungusha kuna kitu inatendeka. Wakati ambapo Daudi anaendelea kuzungusha hii kombeo, kuna kitu inatendeka. Mawe hii inaweza ikasema hapana, mbona napitia haya? Mbona niko katika wakati huu? Nasikia kizunguzungu, nasikia yani siwezi nikaendelea tena. Lakini Daudi anasema hapana, lazima nikuzungushe, lazima ukapitie. Hii ni wakati ambapo Yesu anakuchukua, unasema umefika mwisho, unasema hauwezi ukaendelea, lakini anakuambia ako na mission, na mission ni kichwa ya Goliathi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria umeisha, lakini bado. Ni wakati ambapo unazunguka huku na huku ukitafuta school fees unakosa. Unazunguka huku na huku ukitafuta chakula haupati. Unapambana, unapambana, unafanya kazi, lakini hakuna mazao. Wewe ambao unapitia wakati kama na huu, usikate tamaa. Wewe ambao unapitia muda kama na huu, usikate tamaa. Kuna mission ambao Mungu ako nayo juu ya maisha yako. Wewe ambao unapitia muda kama na huu, nakuja kukuambia usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Daudi anaizungusha, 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 mara moja anaiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi. Wakati ambapo anaiachilia, inaenda ndani ya hewa. Kumbuka Daudi, Goliathi si mfupi, na target si miguu, target si kifua, target ni paji. Paji. Na Goliath ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambayo inasaidia hii mawe kwenda kugonga paji ya Goliathi? Ni kwa sababu ni laini. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho inasaidia hii mawe iende kugonga mpaka paji ya Goliath ni kwa sababu ni laini.
Physics inasema ya kwamba ndege lazima ikuwe na shape laini ndio iweze kuenda juu. Ndege ikitengenezwa kama gari, hakuna siku itapanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndege ikitengenezwa kama hii meza, hakuna siku itaenda juu. Lazima ikuwe na shape laini ndio wakati inaenda iende juu. Bwana Yesu asifiwe. Hii mawe lazima ikuwe na shape laini yenye ilipata wapi? Ilipata ndani ya maji, ndiposa iweze kuenda juu. Nataka nikwambie ya kwamba usiwahi kudharau maandalizi, kwa sababu ndiposa uweze kufikia beat yako, ndiposa uweze kufikia goal yako, lazima kwanza ikuwe uliandaliwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinaenda ndani ya hewa kilitengenezwa ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mara moja ikagonga Goliath. Lakini sehemu hii ndiyo inanipea changamoto kidogo, ya kwamba wakati ambapo iligonga paji ya Goliath, hii mawe ilikuwa nafikiria itamaliza mission alafu irudi chini mahali ambapo ilianzia, lakini hapana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo iligonga paji ya Goliath, Biblia inasema na tumesoma ya kwamba iliingia, ilienda ikastika kwa paji ya Goliath. Nataka nikwambie ya kwamba kuna ushindi ambao huua. Kuna ushindi ambao Mungu anakupeanga, lakini inahitaji kifo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri. Kuna katika nchi yetu kuna jamaa fulani anaitwa Patrice Lumumba. Na huyu Lumumba hakuongea for 1 hour. Hakuongea kwa masiku. Aliongea for less than 1 hour. Na tukapata uhuru, lakini yeye akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ushindi ambao tunapata, lakini inahitaji kifo. Bwana Yesu asifiwe. Hii mawe ilipoingia ndani ya kichwa ya Goliath, na ikafikiria maybe Goliath ataanguka hivi, lakini Goliath akaiangukia na story hiyo mawe ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Story ya hiyo mawe ikaisha. Ilianza maandalizi vyema, ikafika mahali ambapo ikafanya mission ambayo ilikuwa inatarajiwa kufanya, lakini kwa sababu ilipatana na giants, ilipatana na changamoto ambayo ni ngumu sana, ikagonga na story yake ikaisha. Pia inamaanisha ya kwamba wakati Mungu anakutumia, kubali jina lako livutikane ili Mungu akapewe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuulize ya kwamba ushasikia mtu anasherekea hii mawe kwa sababu ileta ushindi? Hakuna mtu anasherekeanga hii mawe. Hakuna mtu anasemanga hii mawe ilimsaidia Daudi kuua Goliath. Hakuna. Kila mtu anasemanga Goliath, Goliath. Kila mtu anasema Daudi, Daudi, Daudi ndiye aliua Goliath. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba wakati Mungu anakutumia, kwa sababu ni Mungu ndiye aliyechukua hiyo mawe, Daudi ndiye aliyeichukua akaitumia. Na wakati Mungu anakutumia kama Mkristo, wacha nikwambie ya kwamba jivute wewe upotee ili Mungu akarudishiwe utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kubali wewe upotee ili Mungu akarudishiwe utukufu.
Inashangaza sana katika dunia ya leo, watu wanachukua utukufu wa Mungu. Watu wanachukua sifa ambayo ilikuwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia leo watu wanataka kusema mimi nimefanya, mimi nimefanya. Watu wanataka kusifiwa, lakini wacha wewe upotee. Yesu akarudishie utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na ahadi ya maisha yako. Kuna ahadi ambayo Mungu ako nayo juu yako, lakini utavumilia maandalizi, utavumilia kukataliwa, utavumilia kila mtu kukuacha. Ndiyo, kuna hiyo lengo ambayo Mungu ako nayo juu ya maisha yetu. Kuna mahali ambapo kiwango ambayo Mungu anataka tufike katika maisha yetu, lakini tutavumilia, tutavumilia kupitia. Bwana Yesu asifiwe. Tutavumilia kupitia. Hiyo ndiyo swali. Watu wengi walishindwa kufikia viwango ambavyo Mungu alitaka wafikie kwa sababu walishindwa kuvumilia. Hakuna kitu mbaya kama kwa hii dunia uzaliwe, Mungu anakutarajia wewe ndio utakuwa rais, lakini ungoje unakufa hujawahi kuwa hata nyumba 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tulikataa kuandaliwa. Tulikataa kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ako na mipango kwa sababu ya kila mmoja wetu mahali hapa siku ya leo. Na wakati ambapo nilikuwa nikisoma Biblia, nikasoma katika kitabu cha Mwanzo. Nikiangalia Mwanzo in the chapter 1 of Genesis, Biblia inaongea, inasema ya kwamba, yani inapea Adam na Eve, inawapea ahadi ya kwamba watazaa, watajaza dunia. Lakini ukiendelea kusoma Biblia utagundua ya kwamba wakafanya dhambi. Wakati ambapo walifanya makosa, mimi kama Ziga nikatarajia kwamba hii ahadi ambayo Mungu aliwapea haitatimia, kwa sababu wakati pia walifanya makosa walifukuzwa in the garden, wakafukuzwa. Lakini nikiendelea kusoma Biblia in the chapter 3 nikagundua ya kwamba Mungu aliweza kutimiza ahadi aliyokuwa nayo juu yao hata kama alikuwa amewashawafukuza ndani ya garden. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe hatujafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna ahadi ambayo Mungu ako nayo juu yetu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu atatimiza alichoahidi juu ya maisha yetu. Kama aliweza kutimiza kwa wale ambao waliokuwa wamefukuzwa, je, wewe ambaye anakuambia njooni kwangu nyinyi mlielemewa na mizigo na nitawapumzisha, nataka nikwambie ya kwamba Bwana atakupumzisha siku ya leo, lakini atakupumzisha tu wakati ambapo unavumilia maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi. Maandalizi. Wakati ambapo Mungu anakuandaa, kuna wale ambao wanakata tamaa. Kuna wale ambao wanasema hapana, siwezi nikaendelea. Kipindi hii ni nzito. Siwezi. Siwezi nikaendelea. Lakini usikate tamaa ndani ya maandalizi. Asubuhi ya leo nakuja kuambia ndani ya maandalizi usikate tamaa. Nakuja kuambia kwamba watu watakuacha. Watu watakusemea vitu mpaka unajiuliza, mimi ningefanya hivi, mimi huyu angenisema hivi, mimi huyu angeenda. Lakini ni maandalizi. Ni maandalizi. Ni maandalizi. I'm sorry to say, but kama kanisa Mungu anatupitisha katika maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupitisha katika maandalizi. Na nimesema haijamaanisha tumeenda kiwango kingine, maandalizi imeisha. Haijamaanisha Mungu akitujalia tununue hapa, maandalizi imeisha.
Hiyo ni mtihani wa rent imeisha, lakini kuna maandalizi mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi. Kama hujawahi kufika kiwango ambao kila mtu anakuongea na kila mtu anaongea negative about you, ni kwa sababu bado Mungu hajaanza kufikisha kwa beats yako. Wewe ambao unapitia maandalizi, jua uko karibu ya agano lako, uko karibu ya baraka yako. Usikatae maandalizi kwa sababu uko karibu. Uko karibu. Kila mtu, hakuna mtu anakuona. Uko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Uko karibu. Uko karibu. Ndiposa utuache kuitwa Yakobo uitwe Israeli. Lazima utapambana. Lazima utapitia maandalizi. Na nikisoma Biblia ni kwamba Yakobo hakutoka peke yake, lakini alipambana peke yake na malaika. Kuna vitu utapambana navyo. Kuna wingu ambao utakutana nayo, lakini kwa sababu ulipokea mafunzo kutoka kwenye maji, ulikubali kuandaliwa kutoka kwenye maji, utaweza kupenya ndani ya hewa kwa sababu umeandaliwa. Kwa sababu uliandaliwa ndani ya maji, utaweza kupenya ndani ya hewa. Lakini kama haujakubali kuandaliwa ndani ya maji, itakuwa vigumu kufikia malengo yako. Itakuwa vigumu sana kufikia nia yako kwa sababu hujakubali kuandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akatumia mtu ambaye hakuandaa. Namalizia nikwambia kwamba Mungu kamwe hawezi akatumia mtu ambaye hakuandaa. Na wakati ambapo nilikuwa shule, kulikuwa na macontest zilikuwa zinatokea. Na ndiposa mimi nimeenda contest kadhaa, nilienda contest nyingi kwa sababu kuna vitu nilikuwa najikaza hako. Na wakati ambapo unaenda hizo contest, haukuwa wanachukua kila mtu. Walikuwa wanachukua, wanaweza sema form 4, wanachukua watu 20, na unajipata mko form 4 kama 200, lakini wanachukua tuseme watu 20 ndio wanaenda kupresent shule mahali. Walikuwa wanaangalia umekuwa ukifanya aje kwenye mtihani, umekuwa ukimaintain, umekuwa ukipita, ndiposa wewe ndio unaweza kuenda kwa represent. Na wewe ndiposa Mungu akuchague kama representative. Lazima kuna maandalizi ambayo umekuwa umepitia, lazima kuna mtihani ambao umekuwa umefanya, ndiposa Mungu aseme now Prefina, you have to go there. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakuandaa wakati umeshakuwa mtu kama president. President Ruto mwenye tunaongea leo, yeye ni president kwa sababu aliandaliwa kwanza kwao kwa nyumba. Achana kwanza na shule, kwao kwa nyumba. Kwa nyumba ndio utafunzwa vile ya kusalimia watu. Akipatana na Macron atenda tu na hapana, lazima kuna hiyo heshima fulani ambayo alifunzwa kwa nyumba ndio anaenda akatumia hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi, vitu ambavyo vitakusaidia wakati ambapo Mungu amekufikisha viwango fulani, ni vile ambavyo alikufunza kwa siri mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni vile ambavyo alikufunza wakati hakuna mtu ambaye anakuona, hakuna mtu ambaye anakujua bado. Bwana Yesu asifiwe. Tusikatae maandalizi. Hata kama hakuna mtu atazungumza kuhusu jina yetu, wacha jina la Yesu likazungumzwe wakati yetu ya maandalizi. Mbarikiwe. Amen.